Afisa elimu msingi ameongea hapa, alikuwa akitoa data pia za wanafunzi wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza, wanaotakiwa kuingia darasa la kwanza. Niendelee kutoa wito, kama kuna mwaka tutafuatilia sana kuripoti wanafunzi shuleni ni mwaka 2024, na tunakifanya hichi kuendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu wa awamu ya sita ameleta fedha nyingi na mambo mengi yanaendelea katika maeneo yetu. Hakuna mradi wote shuleni ambayo haujafikiwa. Hakuna shule yoyote ambayo haijaguswa. Na kama haijaendelea kukamilika mradi ule, lakini mwanafunzi yoyote anayesoma, Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi kusaidia ule mpango wa elimu bure. Sasa haiwezekani tunasajili wanafunzi wengi, Mheshimiwa Rais analeta hela yote ya wanafunzi wale, halafu wanafunzi hawafiki kwenye ile shule. Mkuu wa mkoa ataulizwa, mkuu wa wilaya ataulizwa, na mimi na wengine wa chini wote wataulizwa. Sasa mimi sitaki mkuu wa mkoa aulizwe kwenye wilaya yangu ya Bukoba. Mimi na kamati ya usalama na viongozi wote na mpaka ngazi ya mtaa, sisi ndo tuulizwe. Mimi niendelee kutoa wito. Wajumbe wote wenye vitu tuliongea nanyi tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka jana, habari ya nini cha kufanya, na nimeendelea kumwagiza mkurugenzi hapa orodha ya wanafunzi wote hao walikuwa wakitajwa leo, idadi ile yote, wote wale, awe ameripoti awe hajaripoti, orodha ya wanafunzi wote ile itakuja kwenye ofisi ya kata, kwa maana ya kata nzima, alafu ile ile pia itakuwa imekatwa vipande vipande vya kila mtaa. Leo tukisema Kibeta wanafunzi ni wangapi wako wanatokea kwenye mtaa huo, watakuwa wamejulikana. Ni hao hapa wanaotakiwa kwenda kidato cha kwanza, wanaotakiwa kwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo serikali ya mtaa itaendelea kushughulika na wenyewe, ni nyumba gani haijapeleka mtoto wake shuleni. Mheshimiwa Rais anafanya kazi ya nchi nzima. Hivi vipande vidogo vidogo tulivyopewa sisi tuvifanyie kazi. Mimi nimepewa kata 43 na kamati ya usalama, lazima tuzisimamie kata 43, wanafunzi wote waingie shuleni. Iko jambo la ujauzito kwa watoto limetokea, tutahangaika na hao. Liko swala la utoro, mtoto katoroka hapa amekimbia sehemu gani, tutahangaika na wazazi wa mtoto huyo aliyetoroka. Kwa kila mtoto sasa ashikilie mtoto wake ili aende shuleni, ili hela zinazoletwa zisiendelee kupotea, kwa sababu fedha zinaletwa kulingana na idadi ambayo imepatikana pia. Kwa hiyo polisi kata ataungana na viongozi wa kata hii, mtendaji wa kata na wenzake wote kuendelea kuliratibu hili. Kikao kile cha serikali ya mtaa ile ambacho karibu ni kila mwezi kinafanyika, kifanyike na muhtasari tuipate mara moja kwa miezi mitatu, ule mkutano mkuu wa mtaa ufanyike, na ajenda kubwa pamoja na ajenda zote, ajenda ya mapato na matumizi mwe mnaiwasilisha kwenye mtaa wetu. Serikali ilileta kiasi hichi, kimetumika kwa namna hii. Kwenye mtaa wetu kuna michango ilifanyika wananchi, mlipendekeza wenyewe kwenye mchango, tutengeneze jambo fulani, tuchangiane, tukachanga zile fedha, zimetumika hivi pasavyo na hakuna shida yoyote. Hayo yasemwe ili wananchi katika maeneo yetu wawe wanajua. Jambo lingine ni vikundi vya mikopo. Serikali inatoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ile 10% ya mapato ya halmashauri inakuja katika maeneo yetu. Na katika kitu ambacho kimeendelea kuwa cha baraka sana kwa awamu ya sita, mikopo tunayoipata haina riba. Nyie wote mnakumbuka zamani tulikuwa tukipata hii mikopo tunailipa na riba. Leo mikopo hii inatolewa hailipiwi na riba. Kama umekopa milioni 1 utarudisha milioni 1 ile ile. Kama umekopa milioni 10 utarudisha milioni 10 ile ile. Sasa cha kusikitisha, kwenye kata yetu ya Kibeta toka mwaka 2019 2020 ule mwaka wa fedha ulipoisha, kuna vikundi kadhaa vilipata mikopo kwenye kata yetu. Lakini leo Mama Samia Suluhu Hassan anavyotembea duniani kutafuta fedha kwa ajili ya mikopo, pia kwa kupata vikundi vingine au kufanya mambo mbalimbali, sisi wengine tumeendelea kukaa na zile fedha. Niendelee kutoa wito kupitia kwa mtendaji wa kata, kwa maana uongozi wa kata, kupitia kwa uongozi wa mitaa yote, hivi vikundi karejesheni hela kule halmashauri. Turejeshe fedha zile ili vikundi vingine pia viendelee kupata ile mikopo. Na mnakumbuka mwaka jana hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu alisitisha mikopo Kuna mambo yakaendelea kutengenezwa kwanza, baadaye ikaruhusiwa kuendelea. Sasa alisitisha kwa sababu pia kuna mambo yalikuwa hayaendi vizuri, na kile chote ambacho kilikuwa kinakopa pia kilikuwa hakirudishwi, ikiwemo kata yetu ya Kibeta. Na vikundi viko vikundi kadhaa hapa vilivyopo kata ya Kibeta. Niendelee kuomba wana kikundi mnaonisikia mliopo hapa, lakini watendaji wa mitaa, naomba msimame watendaji wa mitaa na mtendaji wa kata. Hivi vikundi vyote nilivyovitaja, kama hamjui viko mitaa gani, mtamwona afisa maendeleo ya jamii ambaye ni kaimu mkurugenzi leo awaambie viko mitaa gani, na kama mvijui mvijue vizuri, muendelee kuvifuatilia viweze kurejesha mikopo ya serikali na wengine waendelee kukopa. Naomba mkae. Jambo lingine tukumbushane ni uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuendelee kufanya maandalizi mazuri na mambo yote tuendelee kuyatimiza vizuri ili uchaguzi huo uendelee kuwa vizuri katika maeneo yetu. Na uchaguzi huu sasa utakuwa ukielekea tunapoelekea uchaguzi mwingine wa mwakani wa 2025. Kwa mimi niendelee kuomba tuendelee kuisupport serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iyatekeleze yote kwa namna nzuri ili mambo haya yaendelee kutekelezwa vizuri. Kwa maana tukiendelea kulipa hiyo mikopo ambayo tumekopa, maduka afisa biashara amesema amepita hapa leseni zote, wengine hawajauishwa leseni zao, mapato yote yanapotea. Haya mapato yote tukikusanya ndivyo ambavyo yatatufikisha vizuri huko, na rais aendelee kuleta barabara nyingi zaidi katika maeneo yetu, mitaa iweze kuendelea kufunguka vizuri zaidi.